Nyuma sasa. Dakika 50 zimekwisha ondoka za mchezo huu, dakika 5 kipindi cha pili. Asante msikilizaji, unasikiliza matangazo haya popote pale duniani. Anakwenda kupiga mnani moja mbili tatu, nyanyua juu kule, gongwa kichwa tena, mpira kutoka nje, anagonga mambo, narudi ndani, Deus gonga gol! Dakika ya 50 ya mchezo, msikilizaji wa Radio 1, rebound ya kichwa alichokipiga Mrisho Alfan Ngasa anaijaza kambani David Molinga Falcao. Geoffrey Mwamnyanyi, unazungumziaje goli hili likianzia kwenye mpira wa kona?
Kwanza limeanzia kwenye mpira wa free kick ambao umepigwa na Haruna Niyonzima. Nilikuwa namwangalia goalkeeper wa Kagera Sugar alivyokuwa anapanga ukuta wake, jinsi ambavyo alikuwa anahangaika kupata mawasiliano na ukuta alivyouweka. Na nilikuwa najua kabisa kwamba kama itatokea chochote kile goli kwa lifungwe kwenye hatua ya kwanza kabisa. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya kucheza ule mpira aliongeza ukongwe wake Juma Nyoso na kuutoa ule mpira nje. Lakini kona iliyopigwa kwa maana ya striking ya pili imeshindikana kabisa kwa wachezaji wa Kagera Sugar kuweza kuondoa kwa haraka. Nafikiri ni Mwaita Ngereza alishindwa kuclear mpira ambao alikuwa na uwezo hata wa kudive kuweza kuondoa mbali, na ukaguswa kidogo na David Ndama Molinga akaokota dodo ya sebuleni, na alichofanya yeye ni kuongezea tu mwendo ule mpira na kumshinda goalkeeper na kuhesabu kupata goli la kusawazisha. Yanga 1 na Kagera Sugar 1.
David Molinga mtoto na pasi nzuri kutoka na Ngasa Ngasa. Jafari Mohamed anamwaga maji na kule gonga kichwa kingine lakini mpira kutoka nje sana kwa ni goal kick, na hata hivyo alikuwa kwa offside. Deus Kaseke kuingia kwa Mrisho Alfan Ngasa kumebadilisha